Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kuwa iko tayari kusimamia uchaguzi wa huru na wa haki. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amekanusha kuwa kuna njama za kuiba kura kutumia maafisa wa polisi. Amesema hayo huku Raila Odinga akishikilia kuwa mpango wa kuiba kura umefanyika katika ikulu ya Nairobi.
A statement that we want to make today,
Kinara wa NASA Raila Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka wametoa madai kupitia ushahidi wa nakala kwamba kuna njama ya serikali kuiba kura katika uchaguzi wa Agosti 8. Wanasema kwamba kunao maafisa wa jeshi la Kenya ambao wanapokea mafunzo katika maeneo ya pwani ya Kenya, nia yake ni fiche.
Soldiers are being trained on how to cut off power and water in Kibera and Mathare slums and keep people out of the city center.
that there is a sinister plan to use the military to interfere with the electoral process. We want a confirmation that we are going to have elections in this country.
Hata hivyo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imekanusha madai eti wanajeshi wanapokea mafunzo na huenda watatumika katika vituo vya kupiga kura na kuzua wasiwasi kati ya wananchi.
In any forum, including today, that we shall deploy KDF. I don't remember saying that, and I don't remember. So that is a rumor you are starting.
IEBC imepinga madai kuwa kuna dosari katika karatasi za urais baada ya mgombea wa Third Way Alliance kudai kuwa mawakala wao walifika ikiwa asilimia 95 ya karatasi zimechapishwa.
The presidential ballot papers are packed in constituency pellets, and where the constituency exceeds a meter in height, a second pellet is introduced. In total, therefore, there should be at least 300 pellets ready for export.
Special transit goods are ballot papers, which are already in the country. So the idea of asking us to send our representatives to go to Dubai to witness the packaging of ballot papers in Dubai is hogwash. Because the ballot papers are already here. And they are somewhere they call special, greenhouse, where they are being stored.
IEBC imewahakikishia Wakenya uchaguzi wa haki ikiwa sasa imesalia siku 10 pekee kwa uchaguzi mkuu. Aidha, Jumatatu tume hiyo itafanya majaribio ya kuhesabu kura pamoja na washikadau wote wa uchaguzi huu. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.